I hope you good kokote ambako unanitazama. Niko na Mama Pascal leo, amependeza, ametaradadi. Kwanza hongera kwa kula bingo la dili nono.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru mno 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 mno.
Naona Pascal amekuja na baraka, una lipi la kuzungumza?
Yeah, Pascal bwana ana baraka toka yuko tumboni. Yeah, mpaka nikamwambia bosi wetu, bosi wake Sweet Laura, nikamwambia no, tusisaini wakati niko, yani okay, nimekubali, lakini tusisaini wakati yuko tumboni. Hem, tusubiri kwanza aje. Yeah, kwa sababu aliwaiwa kwanza yuko tumboni, aka make sure hospitali naenda kujifungua kuna kila kitu, aka make sure ile nguo za kitovu, unajua wazazi wanaelewa nikisema hivyo. Yani everything, kila kitu cha Pascal, kila kitu cha Pascal. Kwa hiyo ana baraka maskini ya Mungu toka tumboni, and I'm so happy. Alhamdulillah.
Nini ambacho kiliwafanya mkaamua kulificha jina la mtoto wenu na mnatujuza tu ni P, ni P, kila mtu Instagram ni P, watu leo ndo mmejua kutufahamisha bwana P maana yake ni Pascal. Tatizo lilikuwa ni nini?
Huwezi ukaamini, haikuwa maana yetu kuna ni kuficha. Ila tu tulivyoweka P pale juu, alafu tulivyoandika P, tukaona kama ile P iko inaswaga. Kwa hiyo tukaendelea nayo tu. Kwa hiyo tukaamua nyie waandishi siku tuje kuwapa exclusives, na ndio hii mmepata.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hivyo tu, hatukuwa na maana nyingine.
Kuna wanazengo wanazungumza sana maneno mengi baada ya kuvishwa pete. Wengine wanasema kwamba utakuwa ni uchumba sugu, wengine wanasema sio pete yake ya kwanza, tushaona hizo kwa kina Chidi Designer.
Na nyingine hawajaziona.
Kumbe kuna zingine pia ambazo za asili sili.
Za kutosha, kwa sababu mimi ni mwanamke.
Okay.
Nataka tu niwaambie. Kwa nini sio kila mwanamke anavalishwa pete? Kwa sababu mimi ni mwanamke na nusu. Kwa hiyo kila anayedate na mimi anatamani niwe mke wake. Ila tu kinachotokea ni kwamba nafikiri hatujaendana kuwa mke na mume. Wewe unataka, lakini mimi naona bado kuna tatizo. Na mara nyingi natamani mwanaume ambaye ni atakuwa mume wangu tuwe marafiki. Huwezi kuwa na mwanaume wako ukamwogopa, huwezi kuwa na mwanaume wako usimheshimu. Lazima kwanza umheshimu, usimuogope, lakini umheshimu, umpende, hayo rafiki yako. Lakini labda hatukumuona yeye kaona kwamba mimi nafaa kuwa mke, lakini mimi sijaona kama anafaa kuwa mume. Kwa hiyo ni kawaida tu. Wasiongee vitu ambavyo pete ambazo wameziona, ziko ambazo hawajaziona na ni kubwa. Yani ni kubwa, ni kubwa na ni nzito. Lakini kwa nini Baba P?
Kwa nini?
Kwa nini yeye? Umeelewa? Kuna sababu. Na sababu hiyo ndo namuomba Mungu aendelee kuiweka isibadilike, that's it. Lakini hamna kitu kingine.
Ni kitu gani ambacho labda umekiona kwa Rich Mitindo na ukaamua kwamba kwa sababu umemzalia ujue kabla hajakuvisha pete? Ni nini labda ulikiona kwamba kwa kuwa mimi kwa kitu ambacho nakipata kwa Rich acha nifanye hivi, kwa sababu ulikuwa umesema kwamba kuna pete nyingi ambazo umevalishwa na haukuweza kupata ujauzito. Kwa nini Rich?
Actually kuna sababu nyingi sana. Nitataja chache ambazo ziko common. Kwanza ni mtafutaji, ni mtu mwenye mapenzi na ni mtu mwenye heshima na mwenye hofu ya Mungu. Hivyo ni vitu muhimu sana ambavyo huwa nilikuwa na viface. Lakini ana sababu nyingi ambazo siwezi kuzielezea. Nitaonekana hata labda ni muongo, lakini ziko sababu nyingi kede kede. Trust me. Yeah.
Nilikuwa nazungumza na Rich Mitindo akaniambia kwamba Wolper ni mwanamke tofauti, ana upendo, anathamini, anajali, lakini sijafahamu kuna nini ambacho kimetokea hamkuweza kufanya 40 ya mtoto wenu, kwa sababu nyinyi ni watu ambao sasa hivi mnaonekana kwamba mna mapenzi yale ya dhati. Ni nini ambacho kiliwasababisha kutofanya 40?
Actually imekuwa ikizoeleka kwamba mtoto anafanyiwa 40, masherehe, mambwembwe kibao, lakini kwetu ilikuwa tofauti kwa sababu kwanza familia zetu hazikuwa zinahitaji hata hii kufanya hivi. Tumekaa tumewaelezea sana kumtoa mtoto, yani tumewaelezea sana ndo wakakubali. Afu sasa mbaya zaidi ni pande zote mbili, tena afadhali upande wa Baba P, upande wangu ndo balaa. Kwa hiyo tumekaa tukawaelezea vizuri, ni wazazi of course, tumewapanga tukaongea nao vizuri wakakubali hivyo. Lakini 40 tulifanya sisi, lakini tulienda kanisani. Tulivyotoka kanisani Tukafanya nyumbani kama family, tulifanya party nyumbani, lakini tu huwa mara nyingi ni sherehe ya shukurani. Tunatoa shukurani. Yeah.
Unajua kuna Waswahili wanasema kwamba kwenye wengi kuna mengi huwa yanaongeleka, na kuna baadhi ya watu nilikuwa nawasikia wanakizungumza wanasema kwamba Wolper kuna kipindi alifikia hatua alibadili hadi dini, alipewa hadi gari, lichi kupewa mtoto tu anaona kwamba ni wakati sahihi ya kumvisha pete naye ataachwa tu. Comments kama hii unaijibu vipi?
Nafikiri wengi wamekuwa na wanathamini kitu bila utu. Ila kwa mtu yoyote ambaye anajua utu, hawezi kuongea vitu kama hivyo. Wala hawezi kufikiria mali sana, kuiweka mali mbele. Mali ni kitu ambacho kinafata. Na nataka niwaambie na kuwaonyesha kwamba unaweza ukaanza na kijana wa chini, mkanyanyua mkanyanyuana na mkaja mkawa inspiration. Na mimi ndo mtu ambaye nitakuja kufanya hivyo na kuambia wanawake kwamba wapo wanaume ambao unaweza ukanyanyuka nao. Usikubali, usiwe tu mtu wa kusema kwamba unataka kuwa kuvikuta vitu. Pambana, nyanyuka na mtu. Of course imekuwa na nani kidogo kusita sasa hivi kwa sababu wanaume wengi mmekuwa waongo. Kwa mtu anaogopa kunyanyuka na wewe.
Sio nyinyi ndo waongo, ni sisi.
Hata sisi. Lakini wanaume wengi mmekuwa mkifelisha sana wanawake zenu. Kwa hiyo mtu anapotaka kunyanyuka na mtu anasita just because wapo waliotendwa. Umeelewa? Kwa hiyo nataka kuwaambia na kuwashauri waache hiyo imani. Pengine hiyo imani ndio inapelekea apate mtu sahihi. Kwa hiyo akishaweka ile imani pembeni akafanya kitu, then Mungu anambariki tu. Yeah.
Umesema kwamba wewe ni mwanamke ambaye unataka kuja kuwaonesha wanawake wenzako mfano kwamba unataka kunyanyuka na Baba Paskali. Kuna kitu ambacho najiuliza, nikiwa kila nikimuuliza Lichi kuhusiana na swala la ndoa ananiambia sumni, sumni tu. Hii sumni imekuwa ina muda mrefu sana Jackie.
Haina muda mrefu, lakini kuna siku alisema tarehe ya ndoa na akajikuta ameropoka, akajilaumu sana. Kwa hiyo ndio maana anafanya soon soon, anasema soon soon. Yeah. Lakini pia nataka niwaambie watu kwamba wasiwe na wasiwasi sana kwamba mimi sijui nikiachwa na Baba P sijui itakuwaje. Mimi sasa kama nikiachwa na Baba P sawa, nitakaa pembeni, lakini sina Paskali wangu. Mimi nitanyanyuka na Paskali. Kwa hiyo yule Baba P atatuona mimi na Paskali tunanyanyuka. Kwa hiyo sio kesi. Kwa hiyo tayari mtu ambaye nilompenda amenipa mtu ambaye amenipa kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo Paskali wangu nitampenda zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo nitanyanyuka na Paskali na yeye atakuwa anatuona tu.
Nini ambacho labda mnaogopa na hamtaki labda wanazengo wafahamu kuhusiana na ndoa yenu? Ni kitu gani ambacho labda mnafikiria kwamba watu wakijua labda watafanya hivi?
Hapana, hamna tunachoogopa wala. Lakini nafikiri tu Baba P ni mtu mmoja hivi ambaye mpaka namwambiaga, kuna siku najiuliza, nikamwambia nitamuuliza mama mkwe wangu, kuna uhaya fulani hivi unao? Kwa sababu ni mtu ambaye ana kipato cha kawaida, lakini ni mtu ambaye anataka kufanya kitu mwenyewe, hata kama atasapotiwa, lakini sio kwa kuombaomba. Hilo ndio tatizo la Baba P. Sio, umeelewa? Yaani mimi kwanza hata aliponunua hii pete ilikuwa ni amemaliza kuuza mzigo wake, kwa sababu siku alionivalisha alikuwa amemaliza kuuza mzigo wake wa jumla, umeelewa? Namsikia yuko na process za kuagiza mzigo na nini na nini. Kwa hiyo it means kwamba nikajua maskini ya Mungu, baba mtoto wangu kuna faida katoa pale kaweka hapa, sijui unanielewa. Kwa hiyo naendelea kugundua, okay, huyu kweli ni mtu ambaye mjivuni, yani ni mjivuni, yani kwamba nitafanya, yani ana ile kitu nitafanya na anafanya, umeelewa? Nitaweza na anaweza. Yeah, kwa hiyo ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo hata unaweza ukashangaa hata kwenye harusi hata asichangishe. I'm telling you. Nakwambia ukweli, ni mtu wa hivyo. Ndio maana hiyo anavyosema sijui nini nini, mimi namwambia Bapi, hata ukifanya nani, ndoa ni kitu cha heri. Hata tukaenda tu kanisani, it's fine. Mimi sina tatizo. Lakini yeye, yani vitu hivyo vya sijui kunini nini, yani kwanza anapenda sana ku prove what wrong. Yani anapenda hizo, yani ni Ni mshindani yani, kwamba yani wewe unanijua, unanisikia, yani wa hivyo. Kwa hiyo vitu vingi anafanya mwenyewe na anajitahidi. Namshukuru Mungu kwa kweli, ni mtu ambaye hakubali kushindwa. Na ukiwa na mtu ambaye hakubali kushindwa, mara nyingi ndo mnakuwa mnatoboa.
Nimeambiwa bwana umeamua kujibu mapigo bwana. Surprise ambayo tumeiona mkiwa chumbani mnapigiwa magita, maua ni mengi sana. Ni wewe ambao umeiandaa ile surprise. Ni kitu gani labda ulikuwa unakifikiria na ukaamua kujibu mapigo, kwa sababu yeye mwenyewe alikufanyia surprise siku ya kukuvisha pete?
Watu wasichokijua, mara nyingi mimi namfanyia surprise Baba P hata nyumbani. Sema siposti. Ila na shoot kwa sababu ya kuna nani yangu moja nakuja kumfanyia P ya malezi ya P in, I mean YouTube channel. Kwa mara nyingi nafanyaga na shoot siposti, ila nimeposti. Kwa kuwa nimeposti wanaona ndo nimefanya ya kwanza. Sijui unanielewa, ndo yani watu wanajua kukariri. Lakini sio kitu cha kwanza. Mi hata I'm sorry nafanya surprise, napeleka sorry dukani kwake, nafanya sorry, nafanya surprise kibao namfanyia dukani. I love surprise. Kwa hiyo nafanya surprise dukani, nafanya surprise nyumbani, naweza nikamfanyia tu yani hata kwa washikaji yupo amekaa namfanyia surprise, napenda. Yeah.
Na ndio maana kumbe bwana Rich ang'oke, kumbe surprise zimekuwa nyingi bwana. Unamchanganya kumbe ndugu yetu.
Jamani. Amna, nataka tu kuambia watu kwamba mimi naheshimu mwanaume nikiwa naye, naweza kumpenda na kumheshimu na kumheshimisha.
Unaona bwana umeposti kwenye Instagram yako, kuna uliposti ukiwa unasikiza taarabu, alafu ukacheka pale, alafu ukasema kwamba kama kuna zingine jamani naomba mnitumie. Kuna watu walikukorofisha ukaamua kuwatumia vijembe ama kuna nini ambacho kinachoendelea?
Actually mimi sio mtu wa vijembe, mimi ni mtu wa live. Yaani nakufuata au nakutext ulipo, tunamalizana mimi na wewe. Na kutumia voice, yani tunamalizana. Lakini nipate muda wa kuandikia kijembe? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Ila napenda kuchangamsha genge. Instagram ni sehemu ya family, tumekuwa kama family. Wanaokufollow wanatakiwa wachangamke, umeelewa eh? Ya wanatakiwa pia wasibore, yani usiwaboe. Kuna vitu kwa nafanya vitu tofauti tofauti just for my fans, my followers, lakini sio kwamba nafanya kwamba namaanisha.
Nimeona Mange Kimambi bwana baada ya kuposti wewe naye akariposti ile posti yako ile ile na akaandika bwana, Mama P na Baba P bwana. Una comment gani juu ya Mange Kimambi?
Unajua ilionekana hapo katikati tulikuwa tuna tofauti mimi na Mange. Lakini nataka niwaambie watu, Mange ni mshikaji wangu sana. Yaani ni mwanangu mno. Haiwezi kupita wiki hatujachati, tunachati hivyo. Lakini nataka niseme kwamba aliniataki kwa sababu fulani, lakini tofauti zetu zishaisha na ni mtu ambaye yuko so, yani yuko social, sijui nikwambieje. Ni vile tu hivyo Instagram, lakini nje ya ma Instagram Mange ni mtu peace sana. Trust.
Tofauti na vile watu ambao wanamuona.
Tofauti, yani ni mtu yani. Niamini mimi, ni mtu. Kwa hivyo vitu vingine vinakuaga tu. Si unajua mambo ya mitandao na nini na nini. Kwa hiyo vile niliona ni nikacheka tu kwa sababu yani maybe now she knows me tofauti na mwanzo, labda na yeye the way alivyokuwa ananichukulia tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi ananijua zaidi. Vitu kama hivyo. Yeah.
Wewe sasa hivi ni mama pia ni mchumba wa mtu, lakini pia kuna tabia ambazo ziliibuka juzi kati hivi za kina dada. Unasikia dada huyu kamchoma moto mwanaume wake, mara huyu kaenda kuchoma nyumba ya mpenzi wake. Kama mwanamke una lipi la kuwaambia wanawake ambao wenye hizi tabia?
Wanawake wenye hizo tabia ninawaambia tu kwamba waachane nazo, waache hasira. Mwanaume yoyote au mwanamke yoyote akaamua kutoka nje mpaka akakuonyesha ukajua, ukaona, hakutaki huyo. Wengi wanatoka wanatuheshimu. Unafikiri hawana michepuko? Wanayo. Lakini wanatuheshimu. Ukiona amefikia hakuheshimu mpaka unachukua hatua ya kumchoma, hakutaki. Kaa pembeni, fanya maisha yako, tafuta mwingine. Huo ndo ukweli. Lakini sisi tatizo letu tunabishana na ukweli. Yaani wewe unapambanaje na ukweli? Yaani leo hii mimi baba pia niachie simu yake, haina password, sinayo password yake. Aniachie tu hapo nani messages ziingie, afa ananiambie Mama PM ni kuna namba ni labda nichukua kwenye simu yangu, yani anipe tu sababu ya kushika simu yake ili nione kile kitu. Si nitaona kabisa kwamba huyu mtu jamani, mbona kama anataka nione, kwa sababu sioni vitu lakini analazimisha nione, you know. Hivyo kwa hiyo mimi nawaambia tu mara nyingi kwamba wanaofanya hivyo kuchiti mpaka mke wake ajue ni kwamba huyo ni hakutaki.
Kwa kumalizia Wolper, kwa kumalizia nataka ni ya mwisho, haina shida, so kitu gani vipi hii ya kumalizia. Tunaona Jackie nani, ndugu yako Mama Krish, watu walikuwa wanamwattack sana mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii. Pascal tayari watu washaanza kumfahamu na nafikiri kwamba atakuwa na akaunti yake Instagram na vitu kama hizo. Utamlinda vipi mwanao na hawa watu ambao wanakuwa wanapenda sana kuwazungumza juu ya watoto wa wenzao?
Actually mimi sitopoteza muda wa kumwataki mtu juu ya mtoto wangu, ila nitapoteza muda kudili na sheria zaidi. Na nafikiri nitakuwa mfano wa watu wengine kutokutukana wazazi au watoto wa watoto wa wenzao. Yeah, nitafanya, trust me. Trust me. Nitafanya na nitaonyesha. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako, pia hongera kwa kupendeza siku ya leo. Maana hili vazi linaitwaje? Stylish wewe bwana, hebu tujuze maana nimesahau kukuuliza.
Jackie style.